Ya ushindi.
Today is a victorious day.
Today is a day of victory.
Leo ni siku ya ushindi.
And I am speaking to somebody who is seated here.
Ninaongea na mtu ambaye anaketi hapa.
You are struggling with stuff.
Unasumbuka na vitu,
But I want you to tap into this victory, the cross, the victory that comes from the cross.
lakini nataka uingie katika ushindi ambao unakuja na msalaba.
I want you to take a step of faith.
Nataka uchukue hatua la imani.
You say, just like they could not contain Jesus in the tomb,
Unaona kama jinsi hakuweza kumweka Yesu katika kaburi.
whatever is trying to hold you down is not going to hold you down.
Sasa chochote ambacho kinataka kukukandamiza wewe chini hakiwezi.
Whatever is trying to put you down is not going to put you down.
Chochote ambacho kinataka kukuweka chini hakitaweza.
I declare the victory of the cross in your life.
Na usherekee ushindi wa msalaba.
I declare the victory of the cross in your life.
Nakiri ushindi wa msalaba.
Sisi Wakristo hatutashindwa.
As Christians we will not fail.
Kama Yesu hakushindwa, we are not going to be defeated too.
If Jesus did not fail, hatutoshindwa.
So today is a night of victory.
Sasa leo ni usiku wa ushindi.
I want to share the word of God just briefly, 10 minutes or so.
Nataka nichangie neno la Mungu na nyie dakika 10 tu.
There are a few things that were read in the scriptures here
Kuna vitu ambavyo vilisomewa katika Biblia hapa
about the process that Jesus was taken so that he could go to the cross.
kuhusu pesa ambayo Yesu alichukua ili aende msalabani.
I want to touch a few areas.
Nataka nigusie mahali tofauti.
There was a lot that took place in that morning,
Kuna vingi ambavyo vilitokea asubuhi ile.
that Friday morning.
Hiyo Jumatano asubuhi, Ijumaa asubuhi.
No, Friday. That Friday morning, there are many things that took place.
Hiyo Ijumaa asubuhi kuna vitu vingi ambavyo vilitokea.
Remember, they have been looking for an opportunity to arrest Jesus Christ.
Kumbuka walikuwa wakitafuta sababu ya kumshika Yesu.
They were looking for mistakes that Jesus would have done so that they can arrest him.
Walikuwa wanatafuta makosa ambayo Yesu Kristo anaweza kufanya ili wamshike.
But Jesus, being who he was,
Lakini Yesu kuwa Yesu hakuwa na dhambi.
he had no sin. Remember, he is a sacrifice, our Passover sacrifice.
Kumbuka yeye ni toleo.
So there was no way he could have blemish.
So hakuna jinsi, hakuna namna yoyote angekuwa na makosa.
Remember the sheep that the children of Israel were told to slaughter when the night that they came out of Egypt. The night that the children of Israel came from Egypt,
Ule usiku ambao wana wa Israeli walitoka kutoka Misri,
they remember they were told to take a lamb
waliambiliwa kuchukua kondoo
which was 1 year old.
ambayo ilikuwa na mwaka mmoja.
They were supposed to take the one which has no blemish
Walikuwa wanapaswa kuchukua yule ambaye hakuwa na makosa
so that it could be sacrificed, and they were supposed to eat.
ili wamtoe, na walikuwa wanapaswa kumla.
And that very night, God took them out of the bondage.
Na usiku huo huo Mungu aliwatoa pale.
Likewise, this is our Passover.
Kama vile vile huu ndio uvukio wetu.
This is the time that God came that he may rescue us from the land of the bondage.
Huu ndio muda ambao Yesu alikuja ili atuokoe kutoka katika shida.
He came to set us free from the enemy.
Alikuja kutuweka si huru kutoka kwa adui.
And therefore, our Passover lamb,
Na ule mwana kondoo wa sisi kuvuka
Mwanakondoo, is Jesus Christ himself.
ni Yesu Kristo peke yake.
And so that is why what Joseph has read here,
Na ndio hivyo vitu ambavyo Joseph amesoma hapa.
Jesus was taken to the high priest.
Yesu alipelekwa kwa kuhani,
He was taken to the Sanhedrin or the council, the temple council,
alipelekwa katika wakuu ama wa hekalu, wakuu wa hekalu,
so that he could be examined, so that he can be found guilty of having done something wrong.
ili wapate makosa ndani yake.
But I thank God because our Passover lamb had no blemish.
Lakini namshukuru Mungu maana kwa sababu mwana kondoo wetu hakuwa na dhambi.
They found no fault in him.
Hakukuwa makosa yote ambayo alifanya.
They took him to Pilate.
Walimpeleka kwa Pilato.
Pilate also has examined him and he found no fault with him.
Pilato hivyo hivyo alifanya vile vile kuangalia kama alikuwa na makosa, lakini hakuwa na makosa.
Hallelujah.
Amen.
They had no mistake.
Hakupata makosa yoyote.
And so they decided to incite the multitude,
Wakaamua kutumia watu, kuchochea watu
kuchochea, so that they could say that he is not good.
ili waseme kwamba sio mzuri.
And so the Bible says the chief priest Stirred up the crowd.
Na wanasema kwamba yule chief akasimama,
Kuhani mkuu,
kuhani mkuu akasimama, amen,
and he incited the crowd.
na akawa anataka kuchochea watu.
And so he asked him, so he should rather release Barabbas, who was a criminal, than Jesus.
Akawauliza mwachie Barnaba ambaye alikuwa ni mwizi ama Yesu.
And so the crowd shouted that they want Barabbas to be released
Na watu wakasema kwamba umwachie Barnaba
and Jesus to be crucified.
na Yesu auawe.
They thought they are finishing him.
Walifikiria kwamba wanammaliza.
They thought he's bringing to an end the ministry of Jesus Christ.
Walifikiria kwamba wanaleta mwisho wokovu wa Yesu.
They had no revelation that it is by going to the cross that he was moving ahead.
Hawakuwa na maono kwamba kwa kwenda msalabani ndio anamaliza vyote.
And so the Bible says in verse number 15
Na Biblia inasema katika mstari wa 15,
that Pilate, trying to please the people,
Pilato akajaribu kuwachochea watu,
he released Barabbas and delivered Jesus to the people so that he could be crucified.
akamwachia Barnaba na akapatia Yesu Kristo kwa watu ili wamuue.
Hallelujah.
Amen.
But let me tell you, this is how God orchestrates things.
Lakini acha nikuambie, hivi ndio jinsi Mungu anavyofanya vitu.
There are things that don't look like they are good to you,
Kuna vitu ambavyo vinaonekana kama ni vizuri kwako,
but God is going to work them so that at the end of it, they shall be for your good.
lakini Mungu ataenda kutumia hivyo vitu ili mwisho wa hivyo vitu ili viwe kwa uzuri wako.
The things that seems to be so dark, the situations that seems to be very bad to you, I want to declare to you tonight that they are going to be to your good.
Vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kama ni giza, ile vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni vibaya kwako, naenda kukiri kwako usiku wa leo kwanza kwamba vitaenda kuwa vizuri kwako.
The Bible says all things all things work together for the good of them that believe.
Biblia inasema vitu vyote vinatumika pamoja kwa uzuri wa wao ambao wanaamini.
Hallelujah.
Amen.
All things work together
Vitu vinatumika pamoja kwa uzuri,
for the good of those who believe and those who are called according to his purpose.
kwa uzuri kwa wale ambao wanaamini na wale ambao wanaitwa kwa ajili yake.
I know you have been called according to God's purpose.
Najua kwamba umeitwa kwa ajili ya Mungu.
I know you are a believer.
Najua kwamba wewe unaamini.
And so the things that are happening to you, just like what was happening to Jesus Christ, which seemed like Jesus is coming to an end,
Na vitu ambavyo vinatokea kwako kama vile ambavyo vilikuwa vinatokea kwa Yesu. Tulifikiria kwamba Yesu anafika mwisho, lakini alitukuzwa.
but he was being glorified. Your time of glorification is coming.
Muda wako wa kutukuzwa umefika.
God is going to glorify you in spite of the things that you are going through.
Mungu ataenda kukuinua. Haijalishi vitu ambavyo unatupitia.
The season we are in, we are in the season, we are the season of gratification.
Wakati ambao tumo ndani, tuko katika wakati wa kutukuzwa.
We are a season of victory.
Tuko katika wakati wa kushinda.
We are walking in the season of victory.
Tunatembea katika wakati wa kushinda.
I don't want you to be grieved because of what Jesus Christ went through,
Sitaki ulie kwa sababu ya vitu ambavyo Yesu Kristo alipitia, kwa sababu tunajua mwisho.
because we know the end result. We know the end result.
Tunajua mwisho.
He is not on the cross.
Hayuko msalabani, hayuko kaburini, yuko mbinguni
He is not in the tomb. He is in heaven, seated on the right hand of the Father.
akikaa katika kiti cha enzi.
He is the one who prays for us.
Ni yeye ambaye anatuombea, ni nguvu yetu.
He is our strength. He is our chief priest.
Amen. Ni mkuu wetu, ni kuhani mkuu wetu.
Hallelujah. Ni kuhani mkuu. Hallelujah.
Amen.
He is always on our side.
Kila siku yuko upande wetu.
And so I want to read a few words
Nataka nisome maneno machache ili tuendelee.
so that we can continue. The Bible says I'm continuing in that same chapter.
Naendelea chapter hile hile.
So Mark 15.
Marko 15.
The Bible says, then they compelled a certain man, Simon of Cyrene, the father of Alexandria and Rufus, as he was coming out of the country and passing by to bear his cross. And they brought him to a place, Golgotha, which is translated place of skull. Then they gave him wine mingled with myrrh to drink, but he did not take. And when they crucified him, they divided his garments, casting lots for them to determine what every man should take. Now it was that hour, and they crucified him. And the inscription of his accusation was written above, the King of Jews. With him they also crucified two robbers, one on his right and the other one on his left. So the scripture was fulfilled, which says, and he was numbered with the transgressors.
Continue, read to 27. 21 to 27.
21 to 27. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Aleksander na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Akamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la vichwa. Wakampa mvinyo iliyoitwa manemane isipokee,
Yes.
I'm sorry, isipokee. 24. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. 25. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. 26. Palikuwa na anwani ya mashitaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, pamoja mkono wake wa kuume na pamoja mkono wake wa kushoto. Amen.
Amen. Amen. And so it was 9.
Ilikuwa ni saa 3.
It is after they had punished him a lot.
Baada ya kumpiga na kumhukumu, baada ya kumpiga,
They had beaten him up. They had spit on him.
baada ya kumtemea mate,
They had falsely accused him.
baada ya kumsemea vitu vya uongo,
Then they took him to the cross.
wakamchukua wakampeleka msalabani.
I thank God for the cross.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya msalaba,
Because I know if we could not have made it to the cross,
kwa sababu najua singefika msalabani, tungekuwa wote tumepotea.
we will all be lost. But because he made it to the cross, I'm happy they did not kill him somewhere in those houses.
Lakini kwa sababu alifika msalabani, na furaha wa kumuua katika hizo nyumba zingine,
I'm happy that they did not take him somewhere and just hid him somewhere.
na nashukuru kwa sababu kumpeleka mahali pengine ama kumficha,
Because his victory had to be in the open.
kwa sababu ushindi ulipaswa kuwa sehemu pa wazi.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes the Bible says
Muda mwingine Biblia inasema
that if you are, sometimes we fear to be tormented in the public.
muda mwingine tunasikia aibu
Sometimes we fear to go through tough times when other people know.
kuaibishwa nje. Tunaogopa kupitia wakati mgumu wakati watu wengine wanajua.
But I want to encourage you.
Lakini nataka nikutie moyo.
It does not matter who knows what you are going through.
Haijalishi ni nani anajua ambao anapitia.
What matters is who you are with as you go through the situation.
Kinachojalisha ni nani uko naye wakati unapitia hivyo vitu.
Remember, Jesus Christ had prayed in the Garden of Gethsemane.
Kumbuka Yesu Kristo
He prayed. He asked God to remove the cup from him.
aliomba Mungu hicho kikombe kimpite.
But he said, not my will, but your will.
Lakini akasema si mapenzi yangu bali mapenzi yako.
So the Bible says God sent angels and they encouraged him.
Biblia inasema kwamba Mungu akatuma malaika wakamtia moyo.
It is my prayer tonight that God is going to send angels in your situation.
Ni ombi langu siku wa leo kwamba Mungu ataenda kutuma malaika katika hatua ambayo unapitia,
Just as you went through with Jesus Christ in the situation,
kama jinsi alivyokuwa na Yesu Kristo katika kipindi hicho, kama jinsi alivyofanya na Kristo.
just as you did with the Christ, as we celebrate this Easter, you are not going to suffer alone.
Tukisherehekea hii Pasaka, hautaenda kuhangaika peke yako, hauteseki peke yako, hauko katika situation hiyo peke yako.
You are not in your suffering alone. You are not in your situation alone. Jesus is together with you.
Mungu yuko na wewe.
Our God is together with you.
Mungu wetu yuko pamoja na wewe, na atahakikisha unapita.
And He's going to make sure you go through it. He's going to make sure you win the battle.
Atahakikisha kwamba una win hiyo vita.
He's going to make sure that you do not die in the process.
Atahakikisha kwamba utakufa katika kipindi hicho.
Jesus did not die in the process.
Yesu hakukufa katika kipindi hicho.
They even made a crown of thorns, and they put it on his head.
Walitengeneza kofia ya miiba na wakaweka katika kichwa chake.
They blindfolded him. Alimfunga macho.
Wakamfunga macho,
And they started making fun of him.
wakaanza kumcheka.
The enemy can make fun of you.
Adui anaweza kukucheka.
The enemy can Whatever he does with you.
Adui anaweza kufanya chochote ambacho anataka na wewe, lakini unakuja katika ushindi wako.
But you are coming to your victory. You are going to walk in your victory.
Utaenda kutembea katika ushindi wako.
I want to hear an amen from you.
Nataka nisikie imani kutoka kwako.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni mipango gani alionao kwa ajili yako, wataenda kukupitisha katika mji, lakini nataka nikuahidi kwamba utaenda kushinda hiyo vita, utaenda kushinda vita hiyo, kwa vita sio yako, vita ni ya Bwana, sio wewe ambao unapigana, ni Mungu ambaye anapigana ndani yako.
It doesn't matter what they have planned for you. They will drag you around the city. But I want to promise you that you are going to win the battle. You are going to win the battle. For the battle is not yours. The battle is the Lord's. It is not you who is fighting. It is God fighting in you. You are going to win the battle. Do not look at the many who are against you.
Utaenda kushinda vita hiyo. Usiangalie ni wangapi wako nyuma na wewe, hesabu wale ambao wako na wewe, na kama Mungu yuko upande wako, na kama Mungu yuko upande wako,
Just count the one who is for you. And if God be for you, if God is on your side, it does not matter how many are against you.
haijalishi ni wangapi wako kinyume na wewe.
The entire temple council was against Jesus Christ.
Wale watu wote walikuwa kinyume na Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Mji mzima, the entire city
Mji mzima ulikuwa kinyume na Yesu, ulikuwa kinyume na Yesu Kristo,
was against Jesus Christ. But they did not stop the will of God in Jesus Christ.
lakini hawakuachisha mapenzi ya Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo.
There is nobody who is going to stop the will of God concerning you.
Hakuna mtu ambaye ataachisha mapenzi ya Mungu juu yako.
The plan of God concerning me, there is nobody who can stop it.
Mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu hakuna mtu ambaye anaweza kuiachisha.
They can gather wherever they gather.
Wanaweza kukutana popote ambapo watakutana.
They can decide whatever they decide.
Wanaweza kuamua vyovyote ambavyo wataamua.
They can talk whatever they want to talk.
Wanaweza kusema ambavyo wanataka kusema.
But I want to tell you tonight, nobody can stop the will of God concerning me.
Lakini nataka nikuambie usiku wa leo, hakuna ambaye anaweza kuachisha mapenzi ya Mungu juu yangu.
Nobody will stop me from doing what God sent me to do in this city.
Hakuna ambaye anaweza kunistopu kufanya vitu ambavyo Mungu anataka nifanye, kwa sababu najua Mungu yuko upande wangu.
Because I know God is on my side. God is on my side.
Mungu yuko upande wangu.
And if God is with me, it does not matter who is against me.
Na kama Mungu yuko na mimi, haijalishi ambaye yuko kinyume na mimi.
I want to declare the same one to you.
Nataka nikiri maneno hayo hayo kwako.
I want to declare the same one to you.
Nataka nikiri maneno hayo hayo kwako.
If God be for you, nobody can be against you.
Kama Mungu yuko kwa ajili yako, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa kinyume na wewe.
Jesus Christ was escorted by a big crowd.
Yesu Kristo alishindikizwa na watu wengi.
Just imagine how he felt when they said, "Crucify him."
Fikiri alikuwa anawaza nini aliposema muue.
Some of them were his friends on Sunday, the Palm Sunday.
Wengine wao walikuwa ni marafiki yake katika siku ile ya matawi.
They are the people who had removed their clothes and put them for him.
Ni wale watu ambao walichukua nguo zao wakaziweka chini ili apitie.
But on Friday night, on Friday morning,
Lakini Ijumaa asubuhi walisema muue.
they are saying, "Crucify him." I know you are so mad with the friends who betray you.
Najua unasirikia sana wale warafiki ambao
I know you are so mad with some of your prayer partners who turn against you.
wamekusaliti. Lakini najua kwamba unasirikia wale ambao walikuwa ni watu unaomba nao.
I know you are so mad with the people you have even helped and then they turn against you.
Najua unasirika kwa zile wale watu ambao walisaidia alafu wakaenda kinyume na wewe.
I want to tell you, Jesus Christ went through the same.
Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo alipitia hayo hayo.
Jesus Christ went through the same.
Alipitia hayo hayo na akashinda vita.
And he won the battle. You are going to win the battle.
Utaenda kushinda vita.
It is not about the number.
Sio kuhusu namba, ni kuhusu yule ambaye yuko upande wako.
It's about the one who is on your side. The battle is not won by the crowd.
Vita haishindwi na wale watu.
Hallelujah.
Amen.
Watu wa Mungu, most of us are looking for approval from the people.
People of God. Wengi wetu tunataka tunaangalia,
You want everybody to agree with you.
unataka kila mtu akubaliane na wewe.
You want to call everybody so that they can approve your plans.
Unataka uite kila mtu akubaliane na mipango yako.
Some of those people are jealous of you.
Wengi wao watu wanakuonea wivu.
They are not going to approve what you are telling them because they don't want you to succeed.
Hawataenda kukubaliana na vitu ambavyo wanawaambia. Hawataki uweze ufanikiwe.
Others, they don't have the vision.
Hawana yale maono.
Hallelujah.
Amen.
The people who are crucifying Jesus Christ, they had no vision.
Watu ambao walikuwa wanaenda kumuuisha Yesu Kristo walikuwa hawana maono.
If they knew what was going to happen, they would not have killed him.
Ingekuwa walijua ni nini kitatokea, wasingemuua.
Hallelujah.
Amen.
So there are people who do not have a vision.
Kuna watu ambao hawana maono.
There are people who do not understand your life.
Kuna watu ambao haelewi maisha yako.
There are others who are jealous of you.
Na kuna watu wengine ambao wanakuonea wivu.
And they are not going to support you.
Na wataenda kukusupport.
They are going to be against you.
Wataenda kwa kinyume na wewe.
But I want you to take courage.
Lakini nataka uchukue nguvu.
I want you to take courage and pray like the Son of God.
Nataka nikutie moyo. Na uombe kama mwana wa Mungu.
Pray like Jesus Christ.
Omba kama Yesu Kristo.
Seek God in your stuff.
Muombe Mungu katika vitu vyako.
Seek his approval.
Omba, omba, omba ndio ya Yesu, kwa sababu akisema ndio katika yako utashinda, utafanikiwa.
Because if he approves your plan, you will make it. You are going to succeed. You only need the hand of God in your life.
Unahitaji mkono wa Mungu tu katika maisha yako, na nakiri mkono wa Mungu katika maisha yako, nakiri mkono wa Mungu katika mipango yako, nakiri mikono ya Mungu katika familia yako,
And I declare the hand of God upon your life. I declare the hand of God upon your plans. I declare the hand of God upon your family. I declare the hand of God upon your dreams and aspirations.
nakiri mikono ya Mungu katika ndoto zako.
Hallelujah.
Amen.
May the hand of God be upon your dreams
Mkono wa Mungu uwe juu ya ndoto zako ili uweze kufanikiwa.
so that you can succeed. And so they made fun of him.
Na wakamcheka, lakini Biblia inasema walimuua
But the Bible says they crucified him between two thieves.
katikati ya wawizi wawili.
Hallelujah.
Amen.
The Bible has said the reason why he was crucified between two thieves is to fulfill the prophecy that had been said, that he will be counted among transgressors.
Biblia inasema sababu waliuawa katikati ya wawizi wawili ili ule
Ahesabiwe pamoja na wenye dhambi.
yes.
There is no way Jesus Christ would have carried our sins without himself becoming sin.
Hakuna jinsi Mungu Yesu angeweza kubeba dhambi zetu bila yeye kukuwa dhambi.
The Bible says in 1 Corinthians
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza
that he who knew no sin
kwamba yeye ambaye hajui dhambi alikuja kuwa dhambi
became sin so that we who are sinful,
ili kwamba sisi ambao ni wafanya dhambi
we may become the righteousness of God.
tunaweza kuwa watakatifu wa Mungu.
There was a major exchange.
Kulikuwa kuna vitu ambavyo vilibadilishwa.
Hallelujah.
Amen.
This night or this day, this Good Friday, is a day of exchange where God himself became sin.
Usiku wa leo ama siku ya leo hii, Ijumaa njema ni siku ya mabadilisho ambapo Mungu peke yake alikuja kuwa dhambi, akachukua ile sehemu yako, ile sehemu ya kutokuwa na nguvu, ile sehemu ya kutokuwa na nguvu, ile sehemu ya kutokuwa na nguvu, ile sehemu ya kutokuwa ya kuwa mwenye dhambi.
He took your position, the position of weakness, the position of being vulnerable, the position of being weak, the position of being sinful. It became what we were.
Akaja kuwa vile tulivyokuwa, akaja kuwa vile tulivyokuwa
It became who we are, so that we also can become who he is.
ili kwamba na sisi tuwe kama yeye.
I thank God for that exchange.
Namshukuru Mungu kwa huo ubadilisho uliofanyika.
I thank God for that situation whereby he took my sin so that I can take his righteousness.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya huo ubadilisho, pale ambapo alichukua dhambi zangu ili na mimi nichukue utakatifu wake.
I call upon each one of us to take the righteousness of God.
Naita kila mmoja wenu kuchukua utakatifu wa Mungu, kuchukua utakatifu wa Mungu.
Take the righteousness of God. Let the devil, don't let the enemy accuse you.
Usiache adui ya kushtaki.
Tell them an exchange took place whereby my weakness was taken by somebody so that I receive his strength.
Mwambie kwamba kuna ubadilisho uliofanyika pale ambapo mimi siokuwa na nguvu nilitupiwa na mtu ili nipokee nguvu.
Hallelujah. Sisi kanisa hatukuangi pande ya kushindwa.
Amen. We as church were not on the defeated place.
I always tell you, we fight from the side of winning.
Na kuambia kwamba tunapigana katika upande wa washindi.
We don't fight to win because the battle has already been won.
Hatupigani ili tushinde, kwa sababu vita ilishashindwa.
It is won 2,000 years ago.
Vita ilishindiwa miaka 2000 iliyopita.
When the enemy tries to put you down,
Wakijaribu kukuweka chini,
tell the devil, I became a winner 2,000 years ago.
mwambie shetani, nilikuwa mshindi miaka 2000 iliyopita.
I am a winner man. I am a winner man. I am not a loser.
Mimi ni mshindi,
Because Jesus took my loss
kwa sababu Yesu Kristo alichukua ili kwamba na mimi niwe mshindi.
so that I become a winner. I took his winning and he took my loss, so I have no loss.
Nilichukua ushindi wake na akachukua kupoteza kwangu. Sasa mimi sio kwa wale ambao katika Yesu Kristo
Those who are in Christ Jesus, they are no longer their former people.
hawako wale watu wa kale, ni watu wapya.
They are new people. Behold, the old has gone. Behold, the old has gone, and the new has come.
Ule mtu wa zamani ameisha na ule mtu mpya amekuja.
The old sick person has gone.
Yule mtu ambaye ana ugonjwa ametoka na ule mtu mwenye afya amekuja.
The new healthy person has come. When the sickness comes to you, tell the sickness that behold, the old has gone.
Ugonjwa ukikujia, ambia ugonjwa kwamba yule mtu wa magonjwa ameshakwenda na mapya amekuja.
The new has come. When the loss comes, tell the loss that I am no longer a loser.
Wapotezaji wakija waambie kwamba mimi sio tena mpotezaji.
Hallelujah.
Amen.
Makofi na shangwe na vigelegele. This is our day of victory.
Clap for the Lord. Hii ni siku yetu ya ushindi.
Kama ungejua hii ni siku gani, my friend,
If you know what day it is today, you would have tapped yourself on the shoulder.
ungejichocha, ungejitia nguvu. Jitie nguvu. Jitie nguvu.
Tap yourself on the shoulder.
This is the day, this is one of the days that I love most.
Leo ni kati ya zile siku ambazo napenda sana.
All what we need to do is to cast our burdens to Him.
Vyote ambavyo tunastahili kufanya ni kuachia matatizo yetu kwa Yesu.
The Bible says, cast your burdens to Jesus,
Atutie matatizo yako kwa Yesu, kwa yeye anajali.
for He cares. He cares. So saa zingine tusikae kama hatuna pahali ya kupeleka shida zetu.
Sometimes let's not see like we don't have a place to take our burdens.
We take them to the cross.
Tunayapeleka msalabani.
Take your sickness to the cross because an exchange took place.
Peleka magonjwa yako msalabani, kwa sababu kuna utofauti uliofanywa.
Say, I do not have to bear this.
Sema sistahili kubeba hivi.
I don't have to carry this because Jesus carried it on my behalf.
Sio lazima nibebe hivi, kwa sababu Yesu alivibeba kwa upande wangu.
When the enemy tried to place it on me,
Adui akitaka kuviweka juu yangu,
shake them off to the cross because Jesus took it away from us.
jifufute vitoke, kwa sababu Yesu Kristo alivichukua.
Shangwe na vigelegele.
Joyful noise.
Pigie Yesu makofi.
A wonderful clap for Jesus.
The Bible says now, that is verse number 33, when the sixth hour came, and this is my final one I'm going to read today.
Biblia inasema sasa,
Now, when the sixth hour came, there was darkness over the whole world land until the ninth hour. And at the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, Sabachthani, which is translated, My God, my God, why have you forsaken me? Soma.
tasoma Marko mstari wa 33 nasema, na ilikuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Yes.
34. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
And so some of those who stood by, when they heard that, said, Look, he is calling for Elijah. Then someone ran and filled a sponge full of sour wine, put it on a reed, and offered it to him to drink, saying, Let him alone. Let us see if Elijah will come to take him down. And Jesus cried out with a loud voice and breathed his last.
35. Na baadhi ya wao waliosimama pale walisema, tazama anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha. 37. Naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho.
Amen.
Amen.
That 8 and the last verse says, Then the veil of the temple was torn in two from top to bottom. So when the centurions who stood opposite him saw that he cried out like this and breathed his last, he said, Truly, this man was the Son of God. Soma hiyo 38.
38 nasema, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
To 39.
39. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Amen.
Amen.